Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu DIAMOND Platnumz. Bwana, kuna maneno ambayo DIAMOND ameyazungumza, kiukweli yanaonekana kama vile yanawahusu wasanii ambao kwa namna moja au nyingine wamegoma au wameigomea show ya Wasafi Festival, kitu ambacho inaonekana kama vile DIAMOND ametoa kauli ambayo kidogo ina utata kwa wasanii hao ambao wamegoma kuonyesha ushirikiano kuhusiana na tamasha ambalo DIAMOND Platnumz pamoja na management yake na kampuni yake kwa ujumla na lebo yake nzima imeliandaa ambalo linafahamika kwa jina la Wasafi Festival. Tunafahamu kwamba DIAMOND anasimamia hiyo issue ya Wasafi Festival na ni tamasha ambalo linafanyika katika mikoa mingi tu hapa Tanzania, ni mkoa kwa mkoa, na mpaka sasa hivi ameshatembea katika mikoa isiyopungua 6, na kilele cha tamasha hili la Wasafi Festival bwana itakuwa ni Dar es Salaam, jiji la burudani. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba DIAMOND amezungumza, amefanya mkutano na waandishi wa habari ambapo amezungumzia swala zima la maandalizi ya Wasafi Festival na amegusia upande wa issue ya kwamba kuna wasanii ambao wamekuwa wakialikwa na Wasafi, lakini kuna mambo fulani hivyo wanaleta mapozi, wanaringa na nini na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho DIAMOND amezungumza jambo ambalo limeleta maswali mengi sana kwa baadhi ya watu ambao wamefuatilia interview hiyo. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hivi karibuni tu kulikuwa kuna mzozo kati ya DIAMOND Platnumz na au Wasafi kwa ujumla na baadhi ya wasanii. Ilisha kutokeaga before kati yao na Q Chief, na Q Chief alimind sana issue kwamba walimweka katika posters kwamba ata perform Dar es Salaam, lakini at the end of the day ni kwamba hawakuzungumza kabisa na management ya Q Chief, kitu ambacho Q Chief aliona kama vile ni disrespect, ni dharau kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana na Q Chief, vile vile hivi karibuni bwana Juma Nature naye pia ametajwa, alifunguka, aliweka wazi kuhusiana na issue ya kwamba alipigiwa naye pia ilitakiwa atokee katika moja kati ya matamasha ambayo ya Wasafi Festival ambayo amefanyika hapa katika mikoa ya Tanzania. Ni kwamba Juma Nature aligoma kwenda katika tamasha hilo, na sababu ya Juma Nature kugoma bwana ilikuwa ni moja kwa moja, aliweka wazi kabisa kwamba maslahi yalikuwa ni madogo kwenye swala zima la maokoto, fedha. Hapo ndipo ambapo Juma Nature hapa alimshinda. Maana Juma Nature yeye mwenyewe anajiamini na anajifahamu kabisa kwamba ni msanii mkubwa sana na ni muasisi wa mziki huu hapa wa Bongo Flava na Hip Hop kwa ujumla hapa Tanzania. Yuko katika game kwa muda mrefu sana. Wasanii wengi sana wamemkuta Juma Nature akiwa anafanya vizuri tu katika game hii ya mziki wa Bongo Flava. Na kitu cha issue ambayo Juma Nature alivyoitwa Wasafi bwana, akaambiwa kwamba mshahara ambao atapewa ni shilingi 500,000. Hiyo bwana, hapo ndipo ambapo Juma Nature akajisikia vibaya na akagaili swala zima la kutokea katika show hiyo ya Wasafi Festival kutokana na kwamba aliona 500,000 ni fedha ndogo sana kwa msanii kama yeye, ni kama vile fedhea kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa Juma Nature na show nzima ya Wasafi Festival. Na hii sakata bwana lilikuwa ni zito kweli kweli, kukawa kuna maneno mengi sana akawa yanaendelea huko mitandaoni, lakini baada ya hayo yote kupita sasa ni kwamba Wasafi na DIAMOND wenyewe wamefanya interview hivi karibuni na ameweka wazi kabisa kwamba yeye anafahamu kabisa kwamba wasanii wengi sana wako busy, na pia vile vile amejitahidi sana kuzungumza na wasanii wengi iwezekanavyo, wamezungumza nao kwa ajili ya kuwaleta katika tamasha hilo waweze kuperform katika tamasha la Wasafi Festival katika baadhi ya mikoa. Lakini kitu ambacho DIAMOND amekisema ni kwamba wasanii nao pia wapunguze mapozi, wasilete mapozi, wakileta mapozi yeye atakuwa anawakata. Sasa hiyo kauli ya kusema kwamba wasanii wanaopigiwa simu kwa ajili ya kwenda kuperform katika tamasha la Wasafi Festival wakileta mapozi atawakata, hii issue bwana, watu wameanza kujiuliza kwamba ina maana kwamba jamaa sasa hivi anaanza kuwa na zile itikadi ambazo walikuwa yeye mwenyewe pia alikuwa anailalamikia media ya Clouds, kwa sababu tunafahamu kwamba Wasafi TV na Wasafi FM ni media ambazo zina support au zinapushi tamasha la Wasafi Festival. Lakini pia hapo zamani kulikuwa kuna Fiesta ambayo ilikuwa inapushiwa na media ya Clouds. Sasa hapo zamani DIAMOND mwenyewe alishawahi kufunguka akasema kwamba pale Clouds bwana ni kwamba usipoenda kuperform Fiesta, hata kama akikwambia kwamba uperform uzunguke mikoa yote kwa kiasi kidogo ambacho utakuwa unalipwa, ukikataa, ukigoma, ukileta maringo na nini, ukicomplain, basi moja kwa moja wanakublacklist. Ina maana kwamba ngoma zako na kazi zako zinakuwa hazisapotiwi pale Clouds. Hivyo hayo ndo maneno ambayo wasanii wengi sana walikuwa wanalalamika kwamba bwana, Fiesta tunaenda lakini hatulipwi vizuri, au sometime haulipwi kabisa, unalipiwa tu hoteli, sometime unakuta unajilipia mwenyewe, una perform, lakini kwa sababu ukikataa ngoma zako zinakuwa hazipigwi katika media yao.
Sasa hiki ndo kitu ambacho hata Diamond naye pia alishawahi kugusiaga hii issue katika moja kati ya interview ambazo alishawahi kuzifanya na Lilomi way back pale Times, alizungumzaga hili swala. Sasa hii issue bwana, watu wanajiuliza sasa, je, haya mambo ambayo Diamond alikuwa analalamika hapo zamani, na maana kwamba ndo yeye anataka kuyafanya, kwamba just in case yeye akimwasiliana na msanii yoyote ile kwenda kuperform pale Wasafi Festival alafu asipojitokeza au akaleta mapozi, hiyo issue ya kukatwa ina maana kwamba atakatwa, watamblacklist. Kwa hiyo it means kwamba hata project zake zitakuwa hazisapotiwi na media zao za Wasafi. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza huko mitandaoni na imeibua mjadala mzito kweli kweli. Kwa mfano hapo kuna page imekuja kuzungumzia hii issue. Kwa mfano hapa ameandika kwamba wasanii tukiwapigia simu waje kwenye show za Wasafi Festival waache mapozi, ukileta mapozi na kukata. Diamond amesema hivyo akidai kwamba baadhi ya wasanii waache mapozi wakipigiwa simu kwa ajili ya kushiriki katika tamasha la Wasafi Festival. Akaelezea pia kwamba ukileta mapozi na kukata tu. So hii bwana imekuwa ni mjadala mzito sana na watu huku wamesema kwamba da, kwa hiyo ni mwendo wa kuwakata tu wenzenu, kwa sababu bwana hiyo ni kiburi. Na kiukweli haijakaa vizuri kabisa. Kwa mtu amesema kwamba bwana unawapa pesa ndogo mno na ndio maana wanaletaga mapozi na dharau. Kwa mtu anasema da bwana kweli, lakini kwa mtu anasema bwana vizuri, hata mimi ningekataa, ningekataa kwa nini ucheze na kazi? Watu wanauliza hivyo, umeona bwana. So hii imekuwa ni mjadala mzito sana. Watu wengine wengi sana wamesimama upande wa wasanii kwamba lazima wakataa walete mapozi kutokana na kwamba kwenye swala la maokoto bwana kidogo hawazingatiwi vilivyo, kwa sababu wanahisi labda tamasha linaingiza fedha nyingi, wadhamini wapo na nini, alafu wasanii kuja kuwapa laki tano laki tano inakuwa ni kama fedhea. So kwa mujibu wa Diamond ndio hivyo alivyosema bwana, wasanii wakileta mapozi wanakatwa. Kwa kuna watu wana complain mtaani kwamba je, ina maana kwamba kwenye issue ya kukatwa hapo ina maana kwamba watakuwa wana blacklistiwa kama the way ambavyo zamani baadhi ya media zilikuwa zinafanya, kwamba msanii asipoperform katika tamasha lao basi moja kwa moja media yao inakuwa imsupport kabisa yule msanii mazima. So watu wengi sana wameanza kuhisi hivyo, lakini kila mtu anakuwa na uelewa wake, kila mtu ana jinsi ambavyo ameelewa kauli ambayo ameitoa Diamond Platnumz kuhusiana na hili sakata. Lakini na wewe pia nadhani pia utakuwa na uelewa wako, utakuwa una the way ambavyo umeelewa kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Obviously yani lazima utakuwa na wewe pia kuna the way ambavyo umeinoti hii kauli ya mtu mzima Platnumz. Sasa kama umeelewa basi moja kwa moja nakupa nafasi na wewe pia uweze kutuambia. Wewe umemuelewaje Diamond aliposema kwamba wasanii wanaoleta mapozi kwenye kwenda kuapia kwenye jukwaa la Wasafi Festival kuperform basi yeye anawakata, ina maana kwamba anawa blacklist, watakuwa wasapotiwi na media zao au ni vipi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.